Ndio.
Na taifa la Morocco hamna asiyejua ubora wake, ni taifa namba 1 kwa Afrika, duniani unaikuta ni la 12 kama sio 11 kutokana na FIFA ranking kwenye national team.
Very sure. Yeah.
Lakini kuwa namba 1 Afrika haimaanishi kwamba hawezi kufungwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana aliweza kufungwa na Kenya, na Kenya akiwa pungufu na akaweza kumfunga Morocco pamoja na ubora wake.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana hata kwenye kombe la dunia Argentina aliwahi kufungwa na Saudi Arabia, lakini alienda kuwa bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo Morocco kuwa bora haimaanishi kwamba Tanzania hawezi kumfunga. Ni vile unavyozichanga karata zako na kuweza kutumia makosa ya mpinzani wako ili uweze kuyatumia vizuri yaweze kukunufaisha na kuweza kuudhibiti ubora wa mpinzani wako ili asiweze kukudhuru, kitu ambacho kinaweza kikakuweka kwenye wakati mgumu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani tujitokeze kwa wingi siku ya Ijumaa kwenda kuhakikisha tunamfunga Morocco, tunaweza kuqualify kwenda hatua ya nusu fainali.
Ndio.
Tunajua Morocco ni taifa kubwa, limetuzidi kila engo kwenye engo ya mpira, limetuzidi kila hatua kutokana na ubora wao, akademi walizonazo na wachezaji wao wengi wengine wanapitia akademi za Ulaya lakini wanakuja kucheza Morocco.
Very sure. Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kuwa na hivyo vitu vyote haimaanishi kwamba yeye hafungwi, kwa sababu wachezaji wengi tunaokuja kukutana nao ni wachezaji ambao wanacheza Wydad, Rajacasablanca, FAR Rabat, RS Berkane, ambao wanakuja kukutana na wachezaji dhidi ya wachezaji wa Simba, Young Africans, Azam, Singida.
Yeah. Young Africans, yeah. Singida Black Stars, Coastal Union.
Kwa hiyo wanao uwezo wa kupimana nguvu na wakajua kwamba udhaifu wa Mwarabu uko maeneo gani na Mwarabu akatambua udhaifu wa Tanzania uko maeneo gani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwaambia Watanzania na wachezaji, hasa hasa ni kwa wachezaji, kwamba tunatakiwa kuziba madhaifu yetu ili mpinzani asitambue haraka madhaifu tulionayo ili yakamnufaisha yeye kupata matokeo.
Ndio. Okay.
Ila tunatakiwa tuyatumie madhaifu ya mpinzani wetu ambaye ni Morocco kuweza kupata matokeo yatakayotufanya sisi kuweza kuqualify kwenda hatua ya nusu fainali.
Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Sisco, niko hapa Eliza, lakini leo hatuzungumzi masuala ya Yanga. Sasa tunajivunia timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars kutuwakilisha vyema kwenye mashindano ya CHAN na kutinga hatua ya robo fainali. Kama Watanzania bwana, tuna haki ya kujipiga kifua, tuna haki ya kusema hii ndio timu ya taifa ambayo tulikuwa tunahitaji. Niko hapa Eliza, Tanzania mwenzangu, tunakwenda kuzungumza kama Watanzania wazalendo kweli kweli, na tukitazama mchezo huu kiufundi mno, namna ambavyo tunakwenda kutinga hatua ya nusu fainali. Kwa vizuri Eliza, uzima upo, haulalamiki?
Niko poa kabisa. Swadakta kabisa. Silalamiki.
Taifa Stars imekufurahisha huenda msimu huu
Najivunia Tanzania. Yes.
Unajivunia kuzaliwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Swadakta kabisa.
Nini hasa ambacho kimekuvunia zaidi kwa Taifa Stars hii ambayo imetinga hatua ya robo fainali? Tuanzie hapo.
Kitu cha kwanza ni kuweza kupata uwezo wa kuhosti michuano ya CHAN.
Okay.
Kitu cha pili ni kuanzia michuano yoyote ile Afrika imeanzishwa na hatujawahi kuingia robo finali.
Yeah.
Haijalishi ni AFCON ama CHAN, lakini nao tumeweza kuwa na uhakika wa kuicheza robo finali. Kwa hiyo mimi nadhani niweze kuwapongeza wachezaji, nipongeze benchi la ufundi kwa jitihada zote, haijalishi ni nje ya uwanja ama ndani ya uwanja, kwa kujitahidi kuhakikisha Tanzania inasonga mbele.
Kabisa, kabisa. Yeah. Very sure.
Na hii yote inachagizwa na chachu ya kuhosti sisi wenyewe michuano, na unaangalia mataifa yote yanayohosti michuano ya CHAN yameweza kuqualify.
Okay. Yeah. Ndio.
Hiyo inachagizwa na yani upambanaji wa timu zote wa mataifa yote haya matatu yanachagizwa na kupata nafasi ya kuhosti michuano. Ndio maana jana umeona Uganda wamefight mbele ya South Africa na wakaweza kusonga mbele hatua ya robo finali.
South Africa bwana. Yeah.
Waliona kama wangebaki wapweke, ili hali Tanzania na Kenya walikuwa wameisha qualify.
Na Kenya tayari wamesha. Yes.
Kama wenzetu wameisha qualify ambao tumeungana nao kuhosti michuano ya CHAN na 27 pia tunaungana nao kuhosti AFCON, tutakuwa ni watu wa ajabu sana kama tutamruhusu mtu kutoka ukanda wa kusini kuja kuqualify kwenda robo finali, alafu sisi tunao hosti tushindwe kuqualify kwenda robo finali.
Yeah. Okay.
Ukaona jitihada ya wachezaji pengine kuna wakati mbinu za walimu zinafeli, lakini wachezaji wanaenda kuamua mechi kutokana na ile hali ya kuhosti michuano wao wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ni tunatakiwa tujivunie na tuweze kuwapongeza wachezaji na benchi la ufundi na kujitokeza uwanjani kwa wingi kuhakikisha tunamfunga Morocco tuweze kuqualify kwenda hatua inayofuata.
Ndio.
Na taifa la Morocco hamna asiyejua ubora wake, ni taifa namba 1 kwa Afrika, duniani unaikuta ni la 12 kama sio 11 kutokana na FIFA ranking kwenye national team.
Very sure. Yeah.
Lakini kuwa namba moja Afrika haimaanishi kwamba hawezi kufungwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana aliweza kufungwa na Kenya, na Kenya akiwa pungufu na akaweza kumfunga Morocco pamoja na ubora wake.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana hata kwenye kombe la dunia Argentina aliwahi kufungwa na Saudi Arabia, lakini alienda kuwa bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo Morocco kuwa bora haimaanishi kwamba Tanzania hawezi kumfunga. Ni vile unavyozichanga karata zako na kuweza kutumia makosa ya mpinzani wako ili uweze kuyatumia vizuri yaweze kukunufaisha na kuweza kuudhibiti ubora wa mpinzani wako ili asiweze kukudhuru, kitu ambacho kinaweza kikakuweka kwenye wakati mgumu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani tujitokeze kwa wingi siku ya Ijumaa kwenda kuhakikisha tunamfunga Morocco, tunaweza kuqualify kwenda hatua ya nusu fainali.
Ndio.
Tunajua Morocco ni taifa kubwa, limetuzidi kila engo kwenye engo ya mpira, limetuzidi kila hatua kutokana na ubora wao, akademi walizonazo na wachezaji wao wengi wengine wanapitia akademi za Ulaya lakini wanakuja kucheza Morocco.
Very sure. Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kuwa na hivyo vitu vyote haimaanishi kwamba yeye hafungwi, kwa sababu wachezaji wengi tunaokuja kukutana nao ni wachezaji ambao wanacheza Wydad, Rajacasablanca, FAR Rabat, RS Berkane, ambao wanakuja kukutana na wachezaji dhidi ya wachezaji wa Simba, Young Africans, Azam, Singida.
Yeah. Young Africans, yeah. Singida Black Stars, Coastal Union.
Kwa hiyo wanao uwezo wa kupimana nguvu na wakajua kwamba udhaifu wa Mwarabu uko maeneo gani na Mwarabu akatambua udhaifu wa Tanzania uko maeneo gani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwaambia Watanzania na wachezaji, hasa hasa ni kwa wachezaji, kwamba tunatakiwa kuziba madhaifu yetu ili mpinzani asitambue haraka madhaifu tulionayo ili yakamnufaisha yeye kupata matokeo.
Ndio. Okay.
Ila tunatakiwa tuyatumie madhaifu ya mpinzani wetu ambaye ni Morocco kuweza kupata matokeo yatakayotufanya sisi kuweza kuqualify kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tunawezaje kumdhibiti Morocco? Ni kuweza kucheza kitimu na kuweza kushambulia kwa wakati na kumaintain kikosi cha wachezaji.
Yes. Very sure.
Hapo hatuendi kucheza kwa kila mtu na kwenye nafasi yake, tunaenda kucheza kitimu.
Kabisa.
We beki umepata nafasi ya kufunga, unatakiwa uscore, sababu hata aliwahi kusema Jose Mourinho kwamba safu bora ya ushambuliaji itakushindia mechi, safu bora ya ulinzi itakushindia mataji.
Very sure. Itakupa vikombe kabisa.
Kwa hiyo alimaanisha kwamba safu bora ya ushindi ya ushambuliaji itakushindia mechi, safu bora ya ulinzi itakushindia mataji, kwa sababu beki anao uwezo wa kufunga, na kama anao uwezo wa kufunga alafu mkatumia timu kuzuia, mnao uwezo wa kuondoka na matokeo yatakayowafanya nyie kuwa mabingwa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini kama mshambuliaji atafunga magoli, mshambuliaji hana kariba ya kuzuia.
Na nyinyi? Yes.
Mshambuliaji yeye anaweza kushambulia muda wote. Kwa hiyo kama atafunga magoli, vipi kuhusiana na safu ya ulinzi ikiwa mbovu? Kwa hiyo mimi nadhani tukicheza kitimu na wote tukawa na staili moja kama ya ukabaji au kama ya uzuiaji, tuna uwezo wa kupata goli. Akifunga Baka goli, Baka ni beki.
Yeah. Yeah.
Tunao uwezo wa kucheza kitimu tukazuia lile goli lisirudi ili tuweze kuwa na mguu mmoja mbele kwenda hatua ya nusu fainali. Na rai yangu nyingine ni kwenye eneo la Yusuf Kagoma na Mudathiri Yahaya ambao wanaonekana ndo mpira unaochezwa eneo hilo, ambalo ni eneo linatumia ambao umekuwa ni eneo ambalo linatumia nguvu kuliko akili.
Yeah. Umekuwa muhimili wa timu ya taifa ya Tanzania.